Kuna hii taarifa, mama amedunga watoto wake watatu visu pale Murang'a.
Nisikia tu wakiniambia watoto wako wako hapo, enda ukawazike. Kwenda kuangalia watoto, nikapata wote wako hapo watatu. Na ni kweli wamedungwa na kisu. Jana usiku aliniambia juu ni kama anaona trust yake na yangu ni kama haziko poa, haziambatani vile. Kwanza ataondoka, nibaki tu na watoto. Mimi nikamwambia sawa. Sasa vile mimi nilishikwa na tu na usingizi, mimi sikujua vile aliamka.
Sababu mwenye kufanya kitendo ameshikwa na askari, fuatwe sheria kulingana na venye inakuwa, ndio ikue funzo kwa wengine, sababu dunia inakaa hivyo kila pahali.
Sijui kama mmeona hiyo taarifa. Kuna huyu mama pale Murang'a amedunga watoto wake watatu visu, akaua wawili na yeye mwenyewe akajidunga kisu na akajipeleka police station. Hey, guys. So kuna huyu mama anatoka huko upande, ama kuna hii habari inatoka upande wa Kanorero, Kangema, Murang'a County. So kuna huyu bibi ya jamaa anajiita Maina, amedunga watoto wake wa miaka 7 kisu na miaka 4 na miaka 2. Na akakuja akaita mzee yake kumwambia amka uende uzike watoto wako. So story inaanzia hapa, tulie kidogo. So inasemekana kwamba huyu mama aliamka usiku wa manane. Aliamka usiku wa manane. Maina anaelezea, ambaye ni mzee yake, kwamba huyu bibi yake aliamka masaa ya saa 8 usiku. Wakati aliamka saa 8 akauliza huyu Maina ati ule mama nasikia unakuanga na yeye, yani ule side chick nimesikia sikia fununu unakuanga na yeye, ni ukweli ama si ukweli? So Maina hakutilia mkazo hiyo story, akamwambia mimi hiyo kitu mimi sijui, sasa ni usiku tutaongea hii maneno ikifika nini, ikifika asubuhi. Kumbe huyu mama alikuwa amelala akifikiria akifikiria akifikiria, akishindwa hii maneno yenyewe nasikia ni ukweli ama ni maneno wanaekelea huyu nani, wanaekelea huyu Maina. Unaona? So huyu jamaa hakukuwa anajua huyu mama kitu anafanya nini, amepika kwa akili yake. So inasemekana wakati ilifika saa ngapi? Saa 9 usiku. Yaani 1 hour baada ya hao kuongea hiyo conversation yao, huyu mama kwanza ati baada ya kuongea conversation akaambia Maina, mimi naona nikiacha hii ndoa, nikikuachia hii ndoa na watoto ulee peke yako, kwa sababu Maina alikuwa na usingizi yake, akaitikia tu akasema wewe enda mahali unataka wewe ukitaka kuenda wewe enda. So hiyo story ikaisha na wakanyamaza wakalala. Huyu mama akaamuka akasema yeye hata anaenda kulala wapi? Kwa sitting room. Akaacha huyu jamaa kwa bedroom. So wakati alienda kulala huko kwa sitting room, inasemekana ati saa 9 ndo aligonga mlango, maana Maina venye huyu mama alitoka naye kwa hasira zake akaamua kufunga mlango akihofia maybe huyu mwanamke ako na mambo yake na anaweza kuja anifanyie kitu mbaya. Unaona? So wakati hiyo alifunga mlango saa 9 ndo huyu mama alimbishia mlango kwa fujo sana. Alisikia mlango inabishwa inabishwa inabishwa, na akamuita mara kadhaa na kumwambia amuka uende ufanye nini, ukazike watoto wako. Unaona? Yeye akifikiria ni jokes, kuamuka akapata mama akivuruta mwili ya mtoto wa mwisho ambaye saizi ako hospitali, yeye hapo amekata roho, akipeleka pale karibu na choo. Mnajua venye choo za ushago zinakuanga kando na nyumba. Jamaa kufika hivi ndo akapata ala, kumbe watoto washadungwa kisu hao wawili wameshaenda, na kumebaki na huyu mmoja ambaye saizi ako kwa ICU anapigania maisha yenye hajui kama nini, kama atapona ama atakufa. So pale pale Maina akiendelea sasa kutafuta venye namna anaweza okoa maisha ya huyu mtoto, ule mama pia akajidunga kisu, na venye alijidunga kisu akasikia imekuwa uchungu, akakimbia yeye mwenyewe mbio mpaka kwa police station, akaenda huko akaripoti, akasema ati anataka kuuawa. Anataka kuuawa. Venye polisi walijaribu kumuuliza tena, akaanza kujichanganya, oh, mara nimeua watoto wangu, mara nataka kuuawa. Ikabidi sasa polisi nao wampeleke hospitali akiwa na pingo, wakamfunga huko. Na utashindwa ilifikia wapi? Sababu inasemekana huyu mama kumbe kuna wamama wengine walimpatianga fitina.
Kuna wamama walikuja wakampatia vitina ambaye ni marafiki zake, wakaambia huyu mama kwamba huyu Maina, huyu mzee wako ako na mtu mwingine, ako na mama mwingine mahali ameweka. Ako na mama, akapewa vitina, akapewa vitina, akapewa vitina mpaka akadanganywa venye huyu Maina sijui amepeana mimba zingine huko nje ambaye ni nyingi sana. Nyingi sana. So huyu mama akakuja akajichukia, akaona Maina ameniwestia time, tumeishi na yeye miaka yote hizi karibu 10, na kumbe huyu jamaa bado anafanya vituko huko nje. So huyu mama kumbe alikuwa na depression zake zenye zilikuwa zinamsumbua na Maina hakuwa anajua. Maina hakuwa anajua. Hakuwa anajua mama mambo itafikia ikuwe serious, kwa sababu amezoea kugombana kugombana. Mara kuna wakati hata huyu Maina inasemekana kwamba huyu mama yenyewe ashawahi mshika na mtu hivi red handed, ashawahi mshika na mwanamke mwingine pale pale kwa kijiji. Huyu Maina unajua ni kajamaa pale kwa kijiji kako na tupesa kidogo kidogo. Sasa wamama pale wenye, yani Maina anawashika kuwashika, anapita nao vibaya sana. So kumbe huyu mama hii kitu haikuwa ya kwanza, nilifikia mahali akaona huyu jamaa na yeye amezidi, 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 na anajaribu kumuongelesha afanye nini, asikii. So hata wakati aliambia Maina mimi nitakuacha na niende nikuachie watoto, yeye Maina akachukulia tu serious ya jokes jokes tu, akaona tu we kwenda huko, hata ukienda mimi niko na wanawake wengine, mimi nitaendelea na maisha yangu. Kumbe hakujua huyu mama ameplan kuguza kwa roho ya Maina, ameplan kuhamu watoto, aache huyu mwanaume akiwa na machungu, aache huyu mwanaume akiwa na huzuni kubwa sana. So Maina ameamuka kwenda anapata watoto wamevurutwa kwa choo washakufa. Yaani huyu mama hadi alikuwa ametoa mpaka jembe, ametoa kijiko, kumaanisha alikuwa amejipanga kabisa, anataka azike hao watoto pale pale. Alikuwa anataka awazike kabla kujekucha. Ni venye tu aliona yenyewe kunafika asubuhi, ajichimba shimo awaweke kitambo Maina amuke, yeye na watoto wakuwa wamejitupa kwa shimo. Na hiyo ni kitu yenye ingeletea Maina shida sana, kwa sababu ungepata yeye ndo angekelewa aliua bibi na watoto. Na hii story hata haijapita sana, ni hapa tu jirani, ni Kiambu. Ni Kiambu tu, na sijui hata ni mwaka tu. Ule bibi ya Junior ule wa Githogoro venye naye alifanya hiyo maajabu. Mmekaa mmekosana tu kidogo, mambo yenye mwanaume anaona hii si serious, anaenda anakuja anapata bibi yake ule mama, ule Monica amenyonga watoto wote wake na watatu na akajinyonga yeye mwenyewe. Hiyo story ilikuwa pale pale Kiambu, jirani tu ya Murang'a. Sasa hii nayo imetokea pale Murang'a, imestua kila mtu, watu wanashindwa ni nini hii inasumbua watu saizi kwa akili? Ni nini hii? Mbona hii mwezi na hii mwezi imepita, kuna vifo inatendeka, yani vifo ya maajabu, vifo yenye hata unashindwa kuexplain ni nini imehappen. Kwa sababu kuna leo hii tu tukiongea tu hivi, kuna hii kifo tena imetendeka huko upande ya nini, ule mwanafunzi ambaye ameuawa kwa lodging na baba yake ameshikwa na machungu sana na kulia na kusema hajawahi ona kifo namna hiyo,
Mtoto wangu amekufa hata kifo ingine hata sijawahi kuona maishani yangu. Nimekuwa nimeenda kasi. Majirani wakakuja kuniita kwa kasi. Hii maafa isimamie tu hapo. Na mtoto wangu nimeng'ang'ana na yeye paka mashemeji zangu kutoka Butobo wamenisaidia. Upande upande majirani wamenisaidia. Wamenisaidia mtoto anaendesha masomo yake.
kwa sababu mtoto wake wa pekee ambaye sasa alikuwa anamtegemea, msichana anaitwa Faith, alikuwa graduate hii mwaka kesho, hii mwezi sijui wa tatu hapo, ndo huyo ameuawa na boyfriend wake kwa lodging. Na huyu mzee ako na machungu kwa sababu wiki 2 tu ndo imepita tangu wazike bibi yake. So amezika bibi yake, mtoto kurudi tu shule hivi, anaenda anapatana boyfriend yake ambaye ni chizi. Boyfriend hakutaka kusikiliza ati alikuwa mazishi. Boyfriend akaamini huyu msichana alikuwa wapi? Alikuwa ametoka kwa mwanaume, kwa sababu wakati alimfikisha kwa lodging, huyu msichana alimwambia, mimi leo sitaki maneno, sitaki hii kitu, sitaki hii game. Kwa nini mimi masiku zangu ni mbaya? Huyu jamaa akashikwa na hasira, amelipia lodging.
Akaumwa, akamwambia mbona hukuniambia mapema mpaka saizi nimelipia lodging ndo unakuja kuniambia ati masiku zako ni mbaya. Na isitoshe umeenda wiki 2 hata sijakuona ati umeenda kuzika mama yako, yenye sijui kama ni ukweli, mbona hukuniambia twende? Wakagombana gombana hapo, na kidogo kidogo kumbe kijana alikuwa amepanga na mambo yake, anatembeanga na kisu, sijui kisu anatembea naye ni ya nini, akadunga dunga huyo msichana akamwangamiza. Uchungu sana. Na ndo watu wanashindwa saizi ni nini hii inaendelea. Ndio hiyo huyo wa Juja tena, ni hii wiki tu jamaa Juja amejitupa kutoka kwa bridge. Sasa ndio imejulikana huyu jamaa kumbe ni ex Qatar, ni jamaa alikuwa ameenda kufanya kazi Qatar, akarudi akaandikwa kazi ya udaktari pale Ruiru, amefanya fanya kazi hapo, ndo akasimamishwa kazi hiyo masiku, akashikwa na stress, akakuja akajitupa wapi? Juja pale kwa bridge, akajimaliza hivyo. Kijana mdogo sana. Kijana mdogo sana. Watu wanashindwa, ni watu wako na depression ama ni nini inaendelea? Ni kama watu wako na depression na wanashindwa mtu wa kuongelea, ama mwenye unampea naye unamwambia stori zako anaichukulia jokes, na yeye mwenyewe kumbe naye pia ako na depression zake. Sasa anashindwa kuelewa wewe mashida unamwambia, anaona yako hata ni kidogo, kwa maana yake pengine ameshindwa mtu wa kumwambia. Kuna hii mambo inatendeka saizi Kenya enye inafaa, by the way, sijui ni jamii ya mke ama marafiki ya mke, uanze kujulia watu wako nini, kujulia watu wako hali, unajulia huyu mtu kunaenda aje, kwa sababu unaona hata rafiki wa ule jamaa mwenye alijitupa pale nini pale kwa highway pale Juja, ndo anasema hiyo jioni alikuwa na huyu jamaa na wakaongea vizuri, wakapiga story mpaka jamaa akamwambia kuna kazi mahali ameenda kuulizia na anatarajia ataitwa, lakini anashangaa asubuhi kuona jamaa amepostiwa ati amejirusha kwa nini, kwa highway, kwa bridge. Watu saizi depression iko high, depression iko juu, yani watu wameanza kushindwa kushindwa venye wata control depression yao. Na ndo mara nyingi unasikianga hata wale wahenga wanasemanga, unajua inafaa mtu mwenyewe kwanza ujifikirie, ujipende wewe mwenyewe. Usione maisha yako imekosa value, sababu hii mambo inatendeka saizi ni hatari. So huyu mama amesababisha kifo ya watoto wake, yeye mwenyewe ako hospitali atatibiwa apone, lakini baada ya kupona hii kitu itaishi kumuhaunt, hii kitu itaishi kumuinda, ataishi kujutia ni kwa nini alifanya vitu kama hiyo. Ni kwa nini alifanya vitu kama hiyo. Maajabu guys. Mi nitaendelea kukupa update, niendelee kufuatilia hii story, nikujulishe ni nini na nini imefikia wapi, kwa sababu huyu jamaa saizi anahitaji msaada. Jamaa anahitaji msaada, anasema yeye kweli kabisa ana kakitu na mtoto ako hospitali anahitaji nini? Anahitaji matibabu ya dharura na pia anahitaji mchango ya kuzika hawa watoto wawili ambaye nini, ambaye mama yao aliwamaliza. Guys,